Zipo hekima za kumsaidia mtu, mwanaume, mwanamke, kijana, binti, ili aweze kuhubiri au kuvuna watu kwa ajili ya Kristo. Kushuhudia, kabla hujaenda kushuhudia, jambo la kwanza lazima utambue na uelewe kundi ambalo unataka kwenda kulishuhudia. Nimeeleweka sijaeleweka? Usipokijua aina ya Nyumba zetu, tunavyokaa na majirani, tunavyokaa kazini, kwenye biashara, inatangaza injili au inazuia injili? Ndio maana ukiwa umeokoka, kuwa makini, unakaaje na majirani, unakaaje na wanandugu ndani ya familia, unakaaje na jamii iliyokuzunguka. Hiyo ndio injili inaweza kusababisha kwamba watu waipende injili au wasifanye nini?
Jichanganye. Changamoto tulionayo kwa kanisa la leo ni watu wengi kutamani kuhubiri kwenye madhabahu ya kanisani wakati madhabahu za nje zimejaa. Madhabahu za nje, ukisimama hapo barabarani tayari ni madhabahu utahubiri. Jamani, sawa? Ukienda kwa wazi ni madhabahu. Wewe nendeni watatu tu, wanawake wawili, mwanaume mmoja, uone. Hao wanaume wawili, mwanamke mmoja, nenda pale. Wawili wanakuja kwa mbio, mmoja anahubiri, tayari ni madhabahu. Semeni amina wapendwa. Na hiyo ndio inazalisha utumishi hiyo. Hapo wengine sasa anapokuwa anahubiri injili huyu mwingine, wengine wanaomba kisirisiri, wanavunja na kuharibu roho ya ubishi, roho ya udini, roho ya masuala ya kipuuzi. Huku mwingine anachemka, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, anasamehe dhambi, ni bora ungempokea Yesu wa msalaba, Yesu wa msamaha, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Wale wawili wanasema amina, mwingine anasema Yesu, anaomba. Kwa nini mtu asiokoke? Sema amina wapendwa. Yaani hapa tumejaa madhabahu, madhabahu zimejaa. Tukiamua kuchangamka, mtaa wote, Zinga yote, kata nzima, vitongoji vyote vitapata habari za Yesu. Hebu jichanganye na wewe ufanye injili, acha ustaarabu. Haleluya! Jambo la nne, fuata dira ya Roho Mtakatifu, yaani fuata maongozi ya Roho Mtakatifu. Kushuhudia, ukishuhudia kwa akili yako utagombana na watu. Kuna wengine wana majini, wengine wana mashetani, wengine wana maswali ya kipuuzi, wengine wana vitu vya ovyo ovyo, lakini lazima wewe ufuate maongozi ya Roho Mtakatifu. Roho ndiye anayesema na watu. Roho anaweza kasema na mwanaume na mwanamke. Roho anaweza kashuhudia kweli ya Injili na kweli iliyo sahihi. Kwa hiyo ni vizuri ukaongozwa na Roho. Na ukweli nikwambie, kuna mahali unaweza ukatamani kwenda kushuhudia, Roho akakwambia usiende, na ukweli usiende. Unaweza kukuta ukaenda kushuhudia ukakutana na majanga. Jamani, sawa? Msikize nani? Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 21 na Yohana 21, Yohana sura 21, Yohana sura 21. Ni vizuri ukaongozwa na Roho Mtakatifu. Wanawake msikilize, vijana msikilize, watoto msikilize, Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Jambo la tano, ishara na miujiza lazima ionekane. Ili tusihubiri maneno matupu, lazima ishara, miujiza ionekane. Watu wamuone Yesu wetu kwamba anaponya, anafungua vifungo vya uchumi, vifungo vya kiafya, vifungo vya majini, waone ishara, maajabu na miujiza. Matendo ya Mitume 4:29. Matendo ya Mitume 4:29. Maana yake hapa anasema hivi, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vikafanyike.